Wazee wa Maziwa Ng'ombe, Mheshimiwa Rais, wamekushukuru kwa kututendea haki. Hatujawahi kuona kiongozi ambaye kuwa ana maadili na wananchi kama wewe. Hata awamu hata moja hatujawahi kuona kiongozi ambaye kuwautakia umma heri njema. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, twakuomba utuzingatie kama unavyotuzingatia saa hivi kuangalia umma, na sisi twakuangalia kwa lillahi taala. Sio hatukutia sitakuta mfalme, na inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia mabadiliko Maziwa Ng'ombe utayaona. Mabadiliko Maziwa Ng'ombe hatuna tena itikadi. Tuangalia masilahi yoyote pale, tunaangalia masilahi yetu ya maendeleo, hatuangalii chama. Tunaangalia masilahi, hatuangalii chama. Na sasa hivi tushaelimika, tushaelimika kuanzia saa hivi tunamwangalia Maalim Hussein Ali Mwinyi ndiye rais wa Zanzibar wa awamu yote. Hatujawahi kuona maendeleo kama haya na kuangalia umma. Hadi saa hizi tunawaona viongozi wasema miaka mitatu hatujaona maendeleo. Hamjaona maendeleo nini? Miaka mitatu hamjaona maendeleo. Mko ndani ya mabaraza, sisi tunawaangalia, hamuna mnalozungumza. Wao wanazungumza la maana na linatendeka. Unalipi mnataka kudanganya sasa hivi? Sasa hivi tuangalia maslahi popote yalipo na tutampambana naye Mheshimiwa Hussein. Mara hii lazima atapita na tunahakikisha hatawali mtu. Hatawali mtu. Tuangalia maslahi ya wananchi. Tuna hatu ndugu zetu wakikaa barazani, sikia Hussein anafanya majengo, nini watafanya nini? Ha? Maendeleo ni yapi? Maendeleo ni yapi? Mtu akaa barazani hana jambo tamu alizungumzalo. Yeye kandinamia tu atuma tumbo lake. Hangali mmo ulioko. Na nasikitika nyongo moja haieleki watoto wawili. Inshallah Mheshimiwa Rais, tukimaliza haya mkazi leo kuna kazi nitakakupa. Na inshallah hapatawali mtu. Hapatawali mtu. Wewe kwa wewe.